Kheri nyingi tuliokuwa nazo, tunachomwomba Allah tabarak wa taala ni kutupa thabati, tudumu kuzipenda kheri hizi. Tulizungumza khutba iliyopita katika mambo yanayomfanya mtu akadumu katika amali njema aliyokuwa nazo. Ya kwanza ni kumshukuru Allah tabarak wa taala. Pale unapofanya ile amali ukatambua hii ni neema ya Allah na ni fadhila zake, si kwa nguvu zako au maarifa yako. Kuna watu wasomi lakini hawana ibada, hawana uchamungu na elimu imejaa tele kwenye kichwa chake, lakini wewe unapojiona kwa kile kichache unachomjua Mola wako ukawa mnyonge kwake na ukajidhalilisha kwake, yastahiki kumshukuru Allah tabarak wa taala. Hiyo ni neema kubwa, kwa sababu hakuna neema kuliko neema ya kuwa mtiifu kwa Allah. Na ndio utawakuta hata manabii walikuwa wakimshukuru Allah tabaraka wa taala pale wanapojiona wao wako karibu na Allah tabaraka wa taala. Nabii Allah Suleiman amwambia Mola wake, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarlah wa alhiqni bisalihin. E Mola wangu, niwezeshe mimi niweze kuzishukuru zile neema zako. Tukazungumza kwenye khutba iliyopita kwamba ni'amillahi kathira, neema za Allah ni nyingi sana, la tuaddu wala tuhsa, huwezi kuzihisabu wala kuzifikia idadi yake, lakini yatosha neema kubwa ile neema ya imani, kule kuwa wewe unaisema kalima ya la ilaha illallah, hii hadhihi ya akbaru ni'am, hii ndiyo neema kubwa zaidi, kwa sababu kalima ya la ilaha illallah inaipatia thamani maisha yako. Maisha ya mwanadamu kama hana la ilaha illallah hayana thamani, lakini yanapata thamani anapokuwa na kalima hii. Kwa nini? Kwa sababu inakuwa anachofanya kwake ni kheri. Kuna watu ulimwenguni wafanya mambo makubwa ya kheri, lakini si Waislamu, hawafaidiki nayo. Waqadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu habaan manthura, yatakuwa ni kama vumbi tu siku ya Kiyama linalopeperushwa na upepo, hana malipo. Pamoja kuwa alokuwa akiyafanya mambo ya insania ya kusaidia wanadamu hili hili hili, lakini madamu hakuwa na iman haitomsaidia kitu. Ni hapa duniani atabarikiwa katika neema zake za dunia, lakini akishakufa yuenda kule kule. Wama lahum fil akhirati min khalaq. Allah asema huko akhira hawana fungu lolote. Lakini wewe kwa uchache wa machache unayoyafanya wewe, yote utakwenda kuyakuta kwa sababu ya kalima ya la ilaha illallah. Ni neema kubwa sana. Neema hii na kufungulia maisha marefu ya milele katika neema na raha, kinyume cha duniani. Kama tulivyosema, neema za dunia zote zinakatika, lakini kama una la ilaha illallah, hata ile neema ya dunia iliyokatika hapa duniani inakufungulia mbele ya Allah tabarak wa taala.